Sisi ndo Simba tukiunguruma, nani anasimama? Mabingwa wa nyika pia na soka, nani anatuzima? Klabu bora Tanzania, klabu bora Afrika.
Augustine Okrah kwa sasa ni mchezaji wa Simba Sports Club ya Tanzania ama wekundu wa Msimbazi inajulikana hivyo. Basi tunaenda kumwangalia Augustine Okrah. Ninachokusihi tu sasa ni kusubscribe channel hii ya Bongo Fresh TV ili uendelee kupata stori na habari nyingi za kimichezo hususan zinazohusiana na wachezaji na timu mbalimbali za Bongo na nje. Leo hii tupo katika hali ya kumjadili na kuangalia CV na historia ya Okrah, the Magic Okrah, alimaarufu hivyo kama watu walivyozoea. Okrah ni raia wa nchini Ghana, amezaliwa Ghana mnamo Septemba mwaka 1993. Tunapozungumzia mwaka huu wa 2022, maana yake halisi anakuwa ametimiza miaka 29 na keki yake alikula pale Septemba tu. Alikula keki yake ya kutimiza miaka 29. Huyu ni winga machachari, ni winga hatari sana, attacking midfielder. Nafikiri kwa sababu kazi yake tushapata kuiona baada ya kutua nchini Tanzania. Winga huyu amepita vile vile katika mikono ya timu mbalimbali ama amechezea timu mbalimbali ikiwemo mwaka 2012 mpaka 2013 tunaanza kumuona katika timu ya Asante Kotoko Ghana. Bila shaka ni watu wanaifahamu zaidi. Amekiwasha pale ndani ya mwaka mmoja, na mwaka 2013 tulimuona akiwa na umri chini ya miaka 20, amecheza zaidi ya mara tano katika timu ya Ghana ya taifa under 20. Lakini 2013 akatua katika timu inaitwa Liberty Professional ambayo hapo alienda kwa mkopo, na alipotoka hapo akanunuliwa 2013 mpaka 2014 na Bachan United, akakipiga pale kwa mwaka mmoja, lakini tanki lilishuka. 2014 akaonekana pale BK Häcken kwa mkopo. Hayo ni maisha ya Augustine Okrah. Lakini 2015 16 alikiwasha vizuri sana, tukamwona akatua kwenye miamba ya soka Al Merrikh, miamba ya Afrika hii tunaifahamu vizuri sana, ndani ya mwaka huo mmoja. Lakini 2016 mpaka 17 akatua tena katika miamba mingine ya soka Al Hilal Club pale Sudan, tunafahamu zaidi mambo yake jinsi yalivyo. 2018 tukamwona katika North East United. 2019 akarudi tena Asante Kotoko alipoanzia. Lakini mwamba huyu pia amechezea timu ya taifa ya Ghana zaidi ya mara mbili. Mpaka Simba wanaenda kumchukua alikuwa ametoka katika timu ya Bachan United, ambapo msimu wa mwaka 2021-22 alikiwasha akicheza michezo yake 32 katika ligi hiyo na akitupia magoli 14 na alikuwa ni hatari sana, lakini magoli matatu katika kombe la FA. Winga huyu ni hatari sana, naposema ni hatari sana na ni hatari, nafikiri tushapata kumuona. Ni mtu ambaye anacheza kwenye winga na amevaa jezi namba 27 pale Simba, vitu ambavyo vinaonekana vinamsumbua mpaka sasa, na ile kiu ya kutaka kufikisha magoli aliyotoka nayo katika timu ya Bachan United kule nchini Ghana, na hiyo yote inamfanya sasa awe mchoyo hata huko alipo, kwa sababu anahitajika sana kutengeneza nafasi kwa ajili ya kumtengenezea huyu mwamba wa kule Zambia Lusaka, Moses Phiri, lakini anajikuta ye mwenyewe akiwa mchoyo zaidi. Ninafikiri kwamba ni winga mwenye spidi sana kuliko mtu yeyote pale Simba. Ni winga ambaye ni hatari sana, anaweza kupunguza mabeki, kuwasumbua mabeki, kuwaweka kwenye hatari, lakini kinachomsumbua ni uchoyo zaidi. Hili ni watu wengi wapenzi wa michezo wameliona, nafikiri yeye mwenyewe pia ameliona.
Atakapofanyia kazi zaidi, tunaweza tukashuhudia magoli mengi pale Msimbazi na timu ikawa ni hatari sana kwenye safu ya ushambuliaji kama ilivyokuwa kwa Sakho. Alikuwa anasumbuliwa sana na tatizo hili na ndio jinsi ilivyo kwa Augustine Okrah, lakini tunasema si tatizo, ila tu kwamba ni ile hali ya kuwa na kiu ya kupata magoli na yeye kuhesabiwa kama sehemu ya kuwa na magoli mengi, lakini kikubwa ni kucheza sawasawa na timu inavyotaka. By the way kwamba timu imelamba dume, Simba wamelamba dume. Kama ataendelea kukiwasha na kuwa bora zaidi kufuata maelekezo ya walimu, tunaweza kuishuhudia timu ikifika mbali zaidi kwa kutumia, watafaidika Simba na spidi yake na uwezo wake wa akili wa kuingia kwenye 18 na uwezo wake wa kutoa pasi kwa ajili ya kutengeneza magoli. Okay, unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Yes, katika channel hii ya Bongo Fresh TV, mkaribishe na mwenzio. Hiyo ilikuwa ni habari na CV ya Augustine Okrah.
Kumekucha jama, kisha fanya yake munyama. Oh, kumekucha jama, kisha fanya ya agawa.